Kutambulisha tawi letu la Simba VIPA rasmi, wana Simba waweze kuitambua na waweze kutambua. Tawi hili limepewa baraka na mamlaka zote, mamlaka za kinchi, za kiserikali, mamlaka za klabu na mamlaka za kijamii. Ndio maana kwa mamlaka tuliopewa tuko hapa tukisema kwamba Simba VIPA ime hapa Serena Hotel kuwakaribisha wadau wapenzi wa soka barani Afrika na duniani watujue sisi kina nani. Mwenyezi Mungu amejalia, tumefanikisha jambo letu kwa weledi kabisa. Umeona, tumesema sisi Simba VIPA tutailinda na kuitetea brandi au hadhi ya klabu yetu kwa nguvu zetu zote na kuwatetea viongozi wetu kwa mikono yetu miwili na kwa maarifa yetu yote. Hii cha kwanza. Cha pili, tumewaambia Simba VIPA tunataka tuongeze, turudishe uzalendo ambao umeweza kupotea kwa baadhi ya wanachama na mashabiki. Maana yake turudishe upenzi wa dhati. Usiseme Simba imekufanyia nini, sema wewe umefanya nini Simba. Ndio dhamira ya hii Simba VIPA. Lakini tatu, tudumishe umoja, mshikamano baina ya wapenzi wanachama wa klabu ya Simba.
Bwana.
Waipende timu yao kwa moyo kutoka moyoni, unaelewa, na wasipende timu yao kwa maslahi yao binafsi. Wawe tayari kutoa jasho na damu kwa ajili ya klabu yao pendwa Simba Sports Club. And that's why we are here kwenye Nyota Tano Hoteli, Serena Hoteli hapa Simba VIPA tumetadadi. Karibuni.
Neno lako la mwisho kwa wana Simba sasa kuhusiana na Simba VIPA.
Watarajia makubwa. Simba VIPA imeanza ina miaka karibia 9, lakini ilikuwa ni underground movement. Tunasafiri kwenda mikoa yote Tanzania bara, michezo yote ya ligi kuu Tanzania bara, maana yake NBC Premier League. Tunasafiri kwenda kwenye michezo yote ya shirikisho ya Azam Sports Federation, lakini pia tunasafiri na klabu kwenye mashindano ya kimataifa, maana yake CAF Champions League, kokote kule ambako klabu inakwenda. Simba VIPA tuna business class, tunaondoka
Sio Confederation, eh? CAF Champions League.
CAF Champions League na African Super League tunakwenda. Hiyo ndio Simba VIPA, na mtakuwa mnaiona. Mimi msemaji rasmi wa Simba VIPA Dr. Mohamed Hamis, mtakuwa mnaniona nikielekea Morocco, nikielekea Katari, nikielekea kule nchini Misri, South Africa, Uturuki, kokote kwa ajili ya kusupport Simba yetu, Simba VIPA.
Hata tulipo
Hili ni dude kubwa. Simba VIPA ni dude kubwa ambayo limesheheni watu wakubwa, watu wazito, viongozi wakubwa wa serikali, wasanii wakubwa, watu maarufu, watu wa mpira na watu wa wadhifa mbalimbali kwenye jamii. Simba VIPA ndio imesheheni, na hii ndio itakuwa best content source kwenye vyanzo vya habari. Hii itakuwa ni the best content source. Itakuwa ni sehemu ambako unapata source za uhakika na za kweli kwa ajili ya Simba Sports Club na mengineyo. Huko kwingine kote msiende, hapa ndio Simba VIPA.
Bwana, hayawi hayawi sasa yamekuwa Sunderland the only one. Usiku wa hapo jana amezindua kitu, amezindua moto kweli kweli kwa wana Simba Sports Club, na hii nikiiona ni chata naiona hapa ya Sunderland, the only one ameiweka kwenye miongoni mwa jezi za wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Unaionaje kwanza mtoko wa sikukuu wa Simba Sports Club?
Hili ni bonge moja la jezi, jezi tamu sana, jezi ambayo ukienda ukweli unapewa mke bure, jezi ambayo ukiivaa wakati wa joto yenyewe na control temperature regulation, inakuletea baridi, wakati wa baridi inakuletea joto, na switch tu sehemu. Jezi tamu sana, jezi ambayo unaweza kuivaa asubuhi, mchana na jioni, jezi ambayo unaweza kuivaa maisha yako yote na usitamani kuivua, jezi ambayo ukiivaa kama una njaa, njaa inapotea automatically. Hii jezi ya Simba, bonge moja ya jezi, jezi nyekundu imetadadi, ubunifu maana yake designation, material wise ukiangalia maana yake production makeup, jezi ambayo ni tamu, ni jezi pendwa na Simba waipokee, waipende. Hii ndio timu yetu na hiki ndio ambacho tumeletewa, jezi nyekundu, nyeupe pamoja na blue. Jezi zote ni kali. Mimi binafsi nimenunua jezi 4 za kuanzia, lakini kesho nanunua jezi 6. Ili kesho kutwa atanunua jezi 10. Yeye anakuwa anabadilisha tu kila siku na jezi nyingine. Kwa hiyo kikubwa, wanahabari wahabarishe umma, hii ndio jezi bora kuwahi kutokea barani Afrika mwaka huu. Ndio jezi bora kuwahi kutokea Afrika mwaka huu, jezi hii. Kwa hiyo jezi hii ni jezi bora, na sisi Simba VIPA kwa kutambua ubora wa jezi hii tumeamua tuje kufanya special launch hapa Serena Hotel ya KVIP. Hapa Serena Hotel ya hatari babu.
Kaka nyota tano.
Kwanza kulipia tu hapa ni in terms of dollar. You know dollars, dollars. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba Simba VIPA tumetahadhari, ni washirika wa Simba Sports Club, tupo nyuma yake kuipigania Simba yetu itimize malengo yake ambayo imetarajia kuyafanya msimu ujao na misimu mingine inayofuata.
Kwani utofauti wa hii jezi na zile jezi zingine za wapinzani wangu uzikoje?
Zile zimepauka.
Eh?
Zimepauka.
Jezi imefuliwa tu dakika mbili tayari. Sasa hizi haijulikani kijani, blue au rangi gani. Jezi imepauka. Hii unaweza ukaifua asubuhi, mchana, jioni, na bado ukitoa kwenye maji inaonekana bado jezi mpya. Jezi ambayo unaweza ukatoweza chongo la ugali pamoja na nyama choma ukala ukaenda. Jezi ambayo unaweza ukala mkate mkavu bila kunywa soda na ukasuka. Hii ndio jezi. Unaona vipi? Kwa hiyo kifupi tumetahadari Simba VIPA. Tuko vizuri na mtupokee wadau wa michezo, vyombo vya habari, mtupokee Simba VIPA pamoja na matawi yote ya Simba Sports Club, Ubungo Terminal, Mpira Pesa, tunawaheshimu, tunawapenda. Wekundu wa Chalinze na matawi yote Kongo, tutashirikiana nao bega kwa bega kuhakikisha yale mazuri ambayo tunataka tufanyie klabu yetu tutaifanyia kwa weledi mkubwa, kwa ushirikiano mkubwa, na Simba Sports Club endelee kuishi milele mpaka mwisho wa ulimwengu huu.
Nikisoma saa yangu kwa hivi sasa inaniambia takriban hii saa 5 yamebaki masaa mawili. Wekundu wa Msimbazi Simba wameandika saa 7, kuna jambo lao. Ardhi lazima itapasuka, nchi lazima itasimama kwa ajili ya kuhakikisha kile ambacho wanasimba wanakitarajia. Lakini hilo moja. Mbili, nikipita kwenye bango zangu zote ambazo ziko hapa Serena, namuona kule yuko Okra, hapa yupo Kramo, hapa yuko Onana, hapa katikati nina mashaka naye, lakini kule namuona Shamalon, Shabani Idi Chilunda, lakini mwishoni kule na penyewe nikitamatika ni kiungo fundi kweli kweli. Tuanzie hapa, hii katikati picha ya Luis Jose Miquissone, kuna nini?
Luis Jose Miquissone, mchezaji bora sana kwa kutokea katika nchi yetu. Wana Simba tunampenda. Na saa 7 kamili pale mchana umeshakula chakula chako nyumbani, umekaa kwenye meza yako sehemu yote, uko ofisini, uko wapi, usisite kutembelea peji za Simba Sports Club. Kuna jambo kubwa ambalo linakwenda kutikisa dunia. Hawatuamini macho yao, kama unaweza, hawaamini macho yao. Sasa leo watu hawatuamini, maneno mengi yamesemeka, lakini leo saa 7 tutaisimamisha nchi kupitia Simba Sports Club peji zao Instagram, lakini Simba app, ingia kule, lipia, fanya malipo yako, nenda ukaone kinachofanyika leo. Na sababu nyingine ya kuonyesha Simba VIPA ni pamoja na kulinda au kutoa hamasa kunako kuboresha mapato ya klabu, kuhamasisha mashabiki wa Simba wawe na Simba app, wawe wanafanya malipo ya wanachama kwa karibu, na wanafanya malipo ya wanachama, ada zao za wanachama kwa wakati, lakini pia kuwapa influencer, maana yake kuwashawishi kwa namna moja au nyingine kuhudumu au kuhudhuria kila michezo ya Simba inapocheza, hata ikiwa Simba Bonanza tufurike. Ndio lengo la kuanzisha Simba VIPA. Tukicheza na timu daraja ya kwanza Simba tunajaza. Kwa hiyo na Simba kote ni wito Tanzania, mikoa yote Tanzania bara, visiwani Unguja, Afrika duniani kwa ujumla.
Vipi Skudu umemwona?
Kwa kawaida mzee yeye ni kikongwe mwenye sura ya utoto. Kikongwe mwenye sura ya utoto.
Kwa nini unasema hivyo wakati vitu vyake? Bernard Morrison alisema nilikuja Simba kusoma, lakini pia yule ndo mwalimu ambaye alimfundisha vile ambavyo wana Simba aliwapa mkawa mkifurahi.
Sasa wewe unasajili mchezaji wa miaka 50. Miaka 50 sasa si hata mimi hawezi kunishika wewe. Mchezaji ambaye ametumika, yaani wewe unakwenda kwa mwanamke ambaye ashatumika. Hapana, yeye sio mchezaji, mchezaji wa tuseme ni mchezaji wa piano. Mapiano of course yes anaweza
Mapiano anaweza.
Anaweza. Kwa hiyo lakini kwa mpira yule hawezi mpira, ni mchezaji wa kawaida, ni mchezaji wa daraja ya chini sana. Hata mshahara wake, unajua mshahara wake ngapi?
Nipe.
Wewe mshahara wa mchezaji wa nje wa milioni 3.500. 350,000. Hata Faisal mshahara wake kwa mkubwa. Sasa wewe mchezaji umempata free agent, mchezaji ambaye alikuwa mchezaji huru, hana timu.
Na timu imeshuka daraja.
Na timu imeshuka daraja, sio mchezaji mkubwa wewe, ni free agent player. Then mchezaji unakuja kumpa milioni 3.500. Foreigner. Wewe mchezaji wa nje mpe milioni 3.500. Maana yake hana quality hii ambayo mimi naisema. Kwa hiyo ni mchezaji wa kawaida, ni mchezaji wa jukwaa. Tunashukuru wamemleta kuburudisha tamasha lao ambalo limedoda. Tamasha lao limedoda.
Tamasha hilo.
Wewe unaona leo tamasha lao, nyinyi wote mko hapa. Kwa sababu tamasha lao ilikosa mvuto. Hii ndio maana ya Simba. Simba ni dume kubwa sana, ni dume fulani kubwa ambalo limesheheni vitu vingi. Ukianza kuelezea leo huwezi kumaliza.
Mimi nataka tumalize na ile hapa, utofauti wa Ahmed Ally na utofauti wa bwana mdogo Ali Shabani Kamwe, ni uona uonaje?
Kikubwa ni kwanza umri. Hiyo tofauti ya kwanza, kwanza umri. Pili, tunasema ni work professionalism. Tofauti, wote ni wanahabari wale. Ethics professionalism za wanahabari kati ya Kamwe aliyoingia Yanga na Kamwe ambaye hakuwa Yanga, tofauti. Unaelewa? Ahmed ameendelea kuwa na ile kuendeleza zile ethics za professionalism za uandishi wa habari, Na amejikita kwa kwenye weledi kwenye misingi ya wanahabari. Yaani ukizungumzia full package ya wanahabari basi unamzungumzia Ahmed Ally. Lakini ukija kwenda kwa Ally Kamwe huwezi kuiona kwa sababu kuna vitu anavyofanya viko nje na misingi ya kwenye ya waandishi wa habari.
Vipi hivyo?
Hiyo ya pili. Lakini tatu, namna ya kuaddress issue. Namna ambavyo Ahmed Ally ana address issue kwa ukubwa ni tofauti na anavyo address issue Ally Kamwe. Sio vizuri. Kwa hiyo Ahmed Ally amekuwa akiaddress issue zake professionalize kwenye hali ambayo kila mtu anaipokea kwa mikono miwili. Lakini issue ya nne ya tano ni creativity. Ahmed Ally ana creativity kubwa sana kushinda Ally Kamwe. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo Ally Kamwe na Ahmed Ally kama mbingu na ardhi. Unaelewa?